Serikali ya kaunti ya Meru imezindua mpango wa huduma kwa vijana, Meru Youth Service, kwa lengo la kuandaa vijana kujiajiri.
Tayari vijana ambao wameshapokea mafunzo watafuzu mwezi Machi mwaka huu.
Mpango wa huduma kwa vijana wa Meru ulianzishwa mwaka uliopita na tayari unabadili maisha ya vijana wengi wa kaunti hii. Vijana 1000 kutoka kwa kaunti ndogo zote za Meru walisajiliwa kwa lengo la kuwapa maarifa muhimu ya kujitegemea maishani. Katika gereji moja mjini Meru, kuna vijana 6 wanajifunza kazi baada ya kukamilisha masomo mwaka jana. Vijana hawa wanasubiri kufuzu hapo Machi mwaka huu.
Kuwa nataka kupata all skills about garage, nipate all knowledge about kuopen up a garage ingine. Nataka kuopen another garage that hata nikirudi huko narudi nyumbani ama nini, nataka kurudi nipate another, niajiri watu wengine, my fellow youth. Kuna niliacha huko, nataka kwa kitu nipate garage, niwafunze skill pia, alafu wote tutakuwa na job in this country.
Wanatumaini mwenye gereji atafurahia utendakazi wao na kuwaajiri.
Kulingana na vile ile masomo nimepitia na saa hii naona the same thing I'm doing here, I'm happy of it.
Katika kaunti ndogo ya Tigania Magharibi kuna kituo cha uokoaji cha St. Clair. Vijana 10 wa Meru Youth Service wanafurahia kupata kazi ya kuhudumu hapa. Wameajiriwa kama mabawabu na kazi yao ni kuhakikisha usalama wa wanafunzi katika kituo hiki. Wao ni miongoni mwa wengi ambao tayari wameajiriwa kabla ya sherehe ya kufuzu.
If you know how to do plumbing, there is construction that is going on every now and then. You need a plumber. If you're putting up a house, you need a plumber. If you're putting up a house, you need somebody, a good painter. If you're putting up a house, you need somebody who is a good mason. So jobs are there.
Wabia wameanza kujitokeza kuupiga jeki mradi huu ambao unatekelezwa kwa ushirikiano na taasisi tofauti katika kaunti hii ya Meru.
We have even partnered with the people like KCB Foundation, who have said we have a program they call Jiajiri program. Once we exited 1,000, after now they have been trained and they have their technical certificates. Then what they do is that they take them to some training or now to start their own small, small businesses. And then they also give them interest-free capital.
Despite the very many challenges that they have been going through, they have been able to hold and give an example to the other group that will recruit for the next years.
Kwa mujibu wa serikali ya kaunti ya Meru, mradi huu umekuwa na ufanisi mkubwa na mwaka huu inapania kuwasajili vijana zaidi. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Meru.